E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, mbele yako nina nyumba ya vyumba vitatu na ni nyumba fulani ambayo ipo complete ndani, yani ni nyumba ambayo ina kila kitu ndani, ina sitting room, ina dining, umeona bwana, ina jiko, ina public toilet, ina vyumba vitatu vya kulala ambacho kimoja ni master bedroom ambayo pia ina changing room kwa maana ya dressing room. Sasa nikienda moja kwa moja kwenye hii nyumba bwana, nimeifanyia naweza kusema quotation yake ama BOQ. Na kwenye gharama hizi za ujenzi ningeomba twende hatua kwa hatua, na kama una peni na karatasi ningependa uandike lengo na zumuni uweze kujua hii nyumba ukitaka kuijenga uwe na kiasi gani cha fedha kulingana na fedha ambazo nitakazokuwa nimezitaja. Sasa kwenye hii nyumba zimeingia tofali za msingi 2500 ambazo tunashauri sana watu watumie tofali za nchi 6, lakini pia tuna tofali za boma ambazo zimeingia tofali 300 na 3100 ambazo ni tofali za nchi 5. Kwa hiyo ukichukua 3100 na 2500 maana yake tuna tofali 5600 katika jumba hili lote ambalo unaloliona. Lakini pia tuna mifuko ya simenti mifuko 150 ambayo tumejengea msingi, boma pamoja na vibaraza vyote viwili vya nyuma na mbele. Lakini pia tuna, japokuwa hakuna baraza lakini kuna hizo nguzo. Lakini pia kuna tripu za mchanga ambazo tuna tripu 4 za lori za cubic mita 20, alafu pia tuna kokoto tripu 7 lori la cubic mita 4, na tuna nondo pia ambazo tumetumia size ya milimita 12 ambazo tumetumia pisi 85. Hizi ni kwa ajili ya ngazi, nguzo pamoja na vibaraza vya nguzo vyote hizo. Tuna lingi za 7 kwa 4 ambazo tumetumia pisi 300 kwa ajili ya mkanda. Tuna lingi za 5 kwa 4 ambazo tumetumia pisi 300 kwa ajili ya renta. Tuna lingi za 6 kwa 6 kwa ajili ya nguzo. Kwa mpaka hapo kwenye mahitaji ya kujenga hii nyumba kuanzia kwenye msingi mpaka kwenye boma tunakuwa tumemaliza. Tunakuja kwenye hatua ya pili ambayo ni hatua ya kupaua. Tumetumia mbao za futi 12 ambazo ni 2x2, tumetumia pisi 160, alafu kwenye 2x4 tumetumia pisi 225. Tuja kwenye misumari ya nchi 3 na ya nchi 4 tumetumia kilo 25 25, na misumari ya kofia ambayo ni ya pakti tumetumia pakti 35. Lakini pia tuna bati ambazo tumetumia bati pisi 160. Hizi ni bati za futi 10, tumetumia bati nyekundu kama ambavyo unavyoiona. Tunashauri watu watumie bati nzuri, bati za geji 28 kwa ajili ya kuhakikisha quality ya bati inakuwa nzuri. Kwa mpaka hapo tutakuwa tumemaliza kwenye swala letu zima la BOQ kwa maana gharama za ujenzi. Lakini tukija kwa phase hii nyumba, gharama za materials kuanzia kwenye msingi, boma na kifusi tumetumia milioni 25 na laki saba. Hii ni kuanzia kwenye msingi, boma pamoja na kifusi chake. Yaani ushajenga boma ni milioni 25. Kupaua imekosti milioni 15. Alafu kwenye grili na mageti yake yote mawili ni milioni 2 na laki tano. Kwa hiyo utachukua milioni 25, utajumlisha na milioni 15 ya kupaua, alafu pia utajumlisha na milioni 2 na laki tano, utapata idadi kamili ya nyumba hii mpaka kwenye hatua ya kupaua na kufunga mageti mawili pamoja na magrili yake. Baada ya hapo
Unaweza kutafuta mlinzi kwa ajili ya kulinda nyumba yako,
ukaendelea kwenda kutafuta hela ya kumaliza finishing. Lakini pia kama utahitaji ramani inapatikana, unaweza ukanipigia namba ndo hizo hapo, ama unaweza ukanicheki WhatsApp. Lakini pia ni kuombe mdau wangu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.